Zaidi kutia furaha katika roho ya ndugu yako. Amali mzuri hiyo, tutie furaha katika roho ya ndugu yetu huyu Usama. Naita Usama, sio Usama.
Osama.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatufungulie, maanake tumsimamie yeye biidhnillahi Ta'ala, na yale yatafanyika mimi nitajulisha kupitia idhaa Iqra.
Inshallah.
Maanake tutazungumza na yeye na yeye azungumze na idhaa Iqra, na hiyo mambo yamefanyika. Kwa hivyo sisi Maka naingia, hiyo imeondoka, hiyo imeondoka, tufanye toba, tusiudhi tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujifundishe. Maanake hii Maka nakuja, tuingie safi, tuingie tumefanya toba kutokana na uongo, tumefanya toba kutokana na kufitiniana. Hapa katika idhaa Iqra pia nyinyi chungeni sana hilo, kupeleka peleka maneno kwa Daktari Muhammad, chunga sana hilo, fulani hivi fulani vile, chungeni sana hiyo. Kama yule unazungumza juu yake hakuoni, kumbuka Mwenyezi Mungu anakuona Subhanahu wa Ta'ala. Tuache fitna, tuache kusegenyana. Sisi kila mmoja angalie mambo yake. Wewe hujui siku ngapi umetubakia sisi. Mimi sijui after kutoka hapa, sijui kama nitafika dhuhur, na wewe hivyo hivyo, na sisi wote ni hivyo hivyo. Tufanye toba katika imaka naingia, tuingie safi, tuingie miili iko safi, tuingie roho iko safi, tuingie maana yake tuko tayari kusaidiana umma, binadamu yote. Angalia, ikiwa mwanamke ya Kiyahudi, mwanamke ya Kiyahudi tosha, yeye ni mkoa Myahudi, tena anauza miili yake. Nafikiri wakati hiyo hiyo umma ya Wayahudi hiyo alikuwa hana khairi, kwa sababu hiyo diluza miili yake, lakini huyu huyu mama akamhurumia umba na Mwenyezi Mungu akamhurumia yeye kuingia peponi. Na kuna mwingine ameingia jahannam kwa sababu ya paka, maana yake alifunga au chakula awache ende tafute chakula. Sasa hii nimeingia, subhanallah, nilikuta Mwenyezi Mungu abariki huyu Muhammad, mzee Muhammad Sali, jirani yenu hapo, na kijana yake Ali hapo mbele umeweka kitu, kuna chakula ameweka, ndege wanakuja kula. Na mimi nilikumbuka kuna wakati mmoja Isiolo nilikuwa nalisha ndege, wallahi thumma wallahi, pesa ile nimetumia kununua alifika 65,000. Hiyo saa zingine naweka safe, maana yake wakati ya shida sana ndio naomba naye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, tufanye jambo ambalo kwa hilo ndio tuomba naye Mwenyezi Mungu wakati ya shida, wakati ya matatizo. Kwa hivyo Wakenya wote kwa jumla, naihimiza nafsi yangu, naihimiza wewe Kazungu, naihimiza dada yangu Ramla, naihimiza wote wanatusikia, Waislamu na wasio Waislamu, tushikane mkono, tusaidiane, hasa hasa sisi Waislamu tuwe ndio kioo ya watu, tuwe ndio kioo ya watu katika kusema. Tunayesema tunatenda. Sana sana saa hii kusema umekuwa mingi, kutenda lakini hakuna. Tubadilishe maneno kwa vitendo. Faqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Mwenyezi Mungu anasema subhana. Mwenyezi Mungu anataka wenye kutenda, hataki wenye kusema. Yeye anatenda subhana. Angalia, analeta usiku, analeta mchana, analeta afya, analeta hizi zote. Tunashukuru yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tujitayarishe. Angalia jirani yako, angalia ndugu yako, angalia mtu yote. Ndugu yangu Muislamu na sio Muislamu, ikikuta ndugu yako wengine, wewe hebu fikiria Kazungu, mimi na wewe tuko na macho, tuko na mguu, tuna mguu tunatembea, tena bado tunatema matatizo.
Kabisa. Naona tutembea.
Je, unaonaje yule hana macho, hana nuru ya kuona, hana mguu ya kutembea na hana mtu wa kusimamia? Angalia Al-Mustafa ya Muhammad alayhi salatu wasalam alihimiza umma, fahal yunsaru au yurzaqu illa lidu'ai du'afaikum. Mwenyezi Mungu anaruzuku, Mwenyezi Mungu anatunusuru kwa hawa wanyonge dua zao, kwa hawa wanyonge. Na wanyonge naambia, ombeni Mwenyezi Mungu Subhana, tegemeeni Mwenyezi Mungu Subhana. Mimi naondoka leo, huyu Kazungu taondoka kesho, maana kubaki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naye amesema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Yeye amechukua ahadi hilo, ahadi ya riziki amechukua Subhana. Wewe hukuomba macho, akaumba macho. Wewe hukuumba mguu, hii yote alikupa. Anaomba leo wewe chakula anakukosea? Subhanallah, hawezi Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tutegemee yeye. Wa Kenya kweni, maana yake maka mpya tukaribishe kwa toba, si ati maana yake unakaribisha kwa kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amin.
Mwisho naomba semeni amin. Bismillah, thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammad alayhi salatu wassalam. Allahumma hdina bihudak, Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tawallina waliyan siwak ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك.
Ya arhamar rahimin. Ya Rabbi, laysa lana rabbun siwaka fanad'u fayastajibu lana, wa laysa lana ilahun ghayruka fanarju. Ya rajauna wa rajaa al-anbiya'i wal mursalin. Ya raja.